Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo kama kawaida upo nami Baraka Tossy, lakini ukiwa naye Bwana Daniel Nyabungi ambao tunakuletea somo la 11, somo la misho misho kabisa ya lesoni yetu ya Karibuni Pamoja na Kristo. Somo hilo linasema kusubiri karibuni, kusubiri karibuni, kusubiri karibuni. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe.
Tuombe. Tunakushukuru sana Baba wa mbinguni kwa wema na ulinzi wako. Umekuwa pamoja nasi, umeturuhusu tena tuweze kujifunza somo hili la kusubiri karibuni. Kwa pamoja nasi, mbariki mtazamaji anayefuatilia channel ya Tossy Media akapate kubarikiwa na haya masomo. Tunaamini kwamba unaenda kwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen.
Ya ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba tupo somo la 11 lenye kichwa kinachosema kusubiri karibuni. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wagalatia 5 fungu la 22 ambalo linasema, lakini tunda la Roho ni uvumilivu. Wagalatia 5 fungu la 22. Hilo ndilo fungu letu la kukariri. Naam Bwana Daniel.
Naam.
Kusubiri karibuni. Kuna maneno mawili hapa.
Ndiyo.
Kusubiri na karibuni.
Karibuni.
Kwa haraka haraka karibuni tulishalidadavua kwa masomo mengi sana huko nyuma. Lakini tunabakiwa na kusubiri.
Kusubiri.
Kusubiri ni nini? Subira ni nini? Kusubiri. Okay, karibu.
Kusubiri kwa maana rahisi ni kungoja. Unangoja kitu fulani ambacho unategemea utakipata kwa wakati fulani. Lakini kwa muktadha wa somo, kusubiri karibuni, katika hali ya karibu ndio unakuwa unasubiria ahadi fulani ambayo unatarajia kuipata kwa baadaye.
Asante sana.
Naam.
Unaposubiria hiyo ahadi unakuwa katika hali gani?
Kwa muktadha wa somo ambao tutaenda kujifunza, unakuwa katika hali ya karibu.
Karibu, okay.
Karibu. Karibu maana yake ni shida, inaweza ikawa majaribu pamoja na mateso.
Okay.
Kwa namna ambavyo tumejifunza hata kwa majuma ambayo yamepita katika mfululizo wa hii robo yetu ya lesoni ambayo inaelekea kuisha.
Asante sana Bwana Dani. Wanasayansi kadhaa waliwahi kuwachukua watoto kadhaa na wakakaa nao na kuwaambia kwamba wangewapatia peremende, yani peremende ni pipi, kwamba wangewapatia hizo pipi na kama wangeweza kusubiri mpaka wanasayansi waende walikokuwa wanaenda halafu warudi ndipo wazitumie zile pipi, basi wangeongezewa pipi zingine. Na watoto walikubali, lakini walipopewa tu pipi, wengine pale pale baada ya wanasayansi kuondoka walizitumia hizo pipi, na wengine hata kabla wanasayansi hawajaondoka walikuwa wameshaziingiza hizo pipi.
Ungekuwa wewe Mr. Tossy hapo ingekuwaje hapo?
Sasa mimi sitaki kufikiria hali yangu, lakini tuishie tu hapo.
Naam.
Lakini wengine wachache waliweza kusubiria mpaka wanasayansi walipoenda na wakarudi. Hawa watoto walikuwa ni watoto wa miaka 4. Lakini kwa kadri miaka yao ilipokuwa ikiendelea na wanasayansi hawa wakiwa karibu kabisa kuifuatilia hii mienendo yao, walikuja kugundua kwamba wale ambao waliweza kuvumilia kusubiri mpaka wanasayansi warudi kutoka pale walipokuwa wameondoka, walikuwa na sifa zifuatazo. Moja, walikuwa bora zaidi, lakini pia walikuwa ni watu ambao waliweza kujidhatiti vizuri zaidi, lakini pia waliweza kujiamini zaidi kuliko wale ambao hawakusubiri. Na hii ilionekana kwamba uvumilivu ni ishara ya kitu kikubwa zaidi, kitu muhimu kabisa katika maisha ya tabia ya kibinadamu.
Amen.
Na hivyo Bwana anahitaji tujenge uvumilivu.
Wiki hii tutaangalia tunawezaje kuvumilia shida, tunawezaje kuvumilia mateso, yaani karibu, lakini tukiwa na ile hali ya kusubiri. Juma hili tutaangalia kile kitu ambacho kinachoweza kuwa nyuma ya baadhi ya karibu mbali mbali ambazo tunazipitia zilizo ngumu kuliko zote, karibu ya kusubiri.
Amen.
Na tutaanza na mada ya Mungu mwenye saburi. Mungu mwenye saburi. Bwana Dani, karibu.
Naam. Asante sana kwa utangulizi mzuri wa somo ambalo linasema kusubiri karibuni. Katika mada ya kwanza kama ambavyo umeitambulisha ni Mungu mwenye saburi. Nitaelezea kwanza maana ya saburi. Katika Biblia maana ya saburi ni uwezo wa kukubali mateso, dhiki pamoja na shida kwa ajili ya Mungu. Lakini vile vile ni ule uwezo wa kuvumilia ukawiaji wa ahadi ya Mungu pasipo kukata tamaa wala kuchoka kumtumaini Mungu. Hiyo ndiyo maana ya saburi na ndiyo sifa ya Mungu. Mungu anahitaji tuwe na saburi sisi ambao tunaingojea ile ahadi yake. Tunajua Mungu ametupatia ahadi ya urithi wa uzima wa milele, na tunaona kama ukawiaji wake unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo unakuta watu wengine kutokana na kukawia kwa ahadi fulani, kuna mwingine anaweza akawa ameomba jambo fulani asilipate kwa wakati. Inafikia hatua wengine wanachukua maamuzi ya kukasirika. Lakini Mungu anahitaji tuwe na saburi, tuvumilie kwa sababu yeye anatenda mambo kwa wakati. Hiyo ndiyo yanayopatikana katika hii mada ya Mungu mwenye saburi. Mungu wetu anahitaji sisi tuwe watu wenye saburi, tungojee ahadi ambazo ametuahidi na vile ambavyo tunaviomba kwa matumaini pasipo kukata tamaa.
Amina sana. Ya, ubarikiwe Bwana Dani.
Amen.
Kila mmoja ambaye hawi na saburi siku zote hawezi kufikia yale malengo ambayo anatamani kuyafikia. Wengi wanatamani kupata malengo yao kufikiwa kwa siku moja, overnight success, ya kwa muda ambao anautaka yeye mwenyewe.
Kwa muda ambao anautaka yeye mwenyewe.
Lakini sivyo Mungu ambavyo anatufundisha. Mungu anatufundisha kuwa wavumilivu, watu wenye saburi, tunaoweza kuvumilia misemo ya watu, watu kutusema, lakini tukijua kwamba siku moja Mungu atatusaidia. Mfano mzuri ni Yakobo.
Amen.
Yakobo aliweza kusubiria miaka 14, lakini pia tunamuona Abraham naye anasubiria
Ndiyo. Abraham pia naam.
kwa miaka zaidi ya 70.
Hata yule nani Sara.
Sara, wote hao wanadhihirisha kwamba saburi inawezekana. Katika wakati wa Mungu. Hiyo ni mada nyingine ambayo tunaizungumzia leo, na tutapitia katika kitabu cha Warumi 5 fungu la 6. Warumi 5 fungu la 6 tunaona neno la Mungu linasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kumbe kuna wakati wa Mungu.
Amen.
Watu wanaweza wakawa na nyakati zao wakitamani mambo yao yafikiwe kwa wakati wao, lakini siku ya leo tutaangalia wakati wa Mungu ni upi, ukoje? Bwana Dani, karibu.
Naam. Asante. Kama ambavyo umetangulia kusema kwamba mada ambayo inafuatia ni wakati wa Mungu, na umetusomea mafungu ya Wagalatia 4:4, kuna Warumi 5:6. Umesoma Warumi 5:6.
Ya, Warumi 5:6.
Hapo haya mafungu Paulo anatuambia kwamba Yesu Kristo alikuja kufa kwa ajili yetu kwa wakati mwafaka kabisa. Manake mwafaka ulikuwa ni wakati mwafaka ambao Yesu alikuja kufa kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu. Tunafahamu Adamu na Hawa waliingia katika dhambi, lakini ilipita muda mpaka Yesu kuja kuzaliwa na Mariamu, na baadaye akaishi akateswa kwa ajili ya kufanya jukumu la kukomboa ulimwengu. Kwa maana hiyo Kuna sababu nyingi muhimu sana kwa nini tuwe na nyakati za kungojea. Kwa nini tunakuwa na nyakati za kungojea? Kuna hizi hapa sababu ambazo zinatufanya tuwe na kwa nini tungojee wakati wa Mungu, kama mada ambavyo inasema. Cha kwanza, kungojea kunatusaidia kuelekeza upya fikra zetu kutoka kwenye vitu na kurudi kwa Mungu. Kuelekeza upya fikra zetu kutoka kwenye vitu na kurudi kwa Mungu. Lakini pia sababu nyingine kwa nini tunakuwa na kungoja, hii kungoja inatuwezesha kujenga mtazamo dhahiri zaidi kuhusu nia na shauku zetu wenyewe. Yaani tunajenga mtazamo dhahiri kuhusu nia pamoja na shauku zetu sisi wenyewe.
Shauku zetu wenyewe.
Lakini pia kusubiri pamoja na kungoja kunatujengea ustahimilivu. Kwa mtu ambaye ana uwezo wa kusubiri, anakuwa na uwezo wa kustahimili jambo fulani.
Amen.
Hata kama liwe gumu kiasi gani, kama ana uwezo wa kungoja ataweza kulistahimili vizuri.
Anaweza kustahili.
Lakini pia kwa sababu nyingine, kunafungua mlango wa kukuza nguvu za kiroho kama vile imani na uaminifu. Kwa hiyo imani na uaminifu pia vinaweza kukuzwa kwa njia ya kungoja pamoja, kungoja ule wakati sahihi wa Mungu. Hizo ndizo sababu ambazo zinatufanya tuweze kungoja na zinatusaidia sana kuweza kujenga imani hata katika wakati wote ule ambao unakuwa ni wa shida au wa karibu fulani ambao inakupata. Kwa hiyo usisite kungoja
Asante. Asante sana Bwana Dani. Ya, anakwambia usisite kungoja. Usisite kungojwa. Wakati wa Mungu utatimia.
na
Katika Biblia kuna vielelezo vya watu kadha wa kadha ambao tunawaona, na hawa walikuwa ni mfano mzuri wa watu ambao waliweza kusubiri. Kuna Daudi, lakini pia kuna Eliya. Wote hawa walikuwa ni watu ambao walidhihirisha kwamba unaweza ukasubiri wakati wa Mungu na utatimia. Tutawapitia hawa wote wawili kwa pamoja, na tukimwona Daudi akiwa kielelezo kwetu kwa namna ambavyo alisubiri na hakuwa na haraka ya kumua Sauli, kwa sababu alijua ni mpaka mafuta wa Mungu. Kwa nyakati kadhaa tunamuona kabisa Daudi akikutana na Sauli. Wakati mwingine anamkuta kabisa Sauli amelala, yaani ni rahisi kabisa kumuua.
kumuoa.
Ukisoma katika Samuel wa kwanza sura ya 26 fungu la kwanza hadi 11, tunaona mambo mengi hapo ambayo yanasimuliwa juu ya Daudi na Sauli, lakini Daudi amekuwa kielelezo kwetu cha kusubiri. Lakini pia tunamwona pia Eliya. Eliya mapambano yake juu ya mlima Karmeli yalikuwa yameisha na moto ulikuwa umechoma ile sadaka, lakini alikuwa amefanya pia mambo makubwa, lakini japo alifanya hayo yote aliamua kukimbia.
Alipata wasiwasi.
Sasa haya yote yanatudhihirisheje au yanatuelezaje juu ya kungoja na wakati mwingine tatizo la kukurupuka? Daudi tunamuona kielelezo chetu cha kungoja, lakini Eliya tunamuona ni kwamba ana hatari ya kukurupuka
Yeye alikurupuka, anajikuta mahali pasipo sahihi.
pasipo sahihi.
No.
Karibu Bwana Dani, kwa haraka utupitishe katika hawa watu wawili, utuonyeshe utofauti wa Daudi lakini pia na Eliya.
Asante sana.
Hawa walikuwa na utofauti gani?
Tukianza na Daudi, naona umeelezea vizuri pale. Kwanza alipakwa mafuta ili aje awe mfalme. Na katika kukiendea kile kiti cha ufalme, Mungu kwa ufupi, Mungu huwa hahitaji kwenda katika kiti cha enzi. Yaani hahitaji tutwae kile ambacho bado hajatukabidhi. Kitu ambacho bado hajakukabidhi, Mungu hahitaji kukitwaa. Kwa hivyo hata Daudi alikuwa bado hajafanyaje, hajakabidhiwa. Kwao alikuwa hahitaji kufanyaje kukitwaa, ilibidi afanyaje, awe na subira na mvumilivu mpaka wakati wa Mungu utakapofaa.
Amen.
Hapo ndipo ataweza kumkabidhi. Lakini Zawadi za Mungu ni bora sana na zipokelewe katika mkono wake kwa wakati wake.
Amen.
Kwa hiyo zawadi za Mungu ni bora, kwa hiyo cha muhimu tu ni kusubiri. Kwa hiyo hahitaji kukata tamaa au kuchukua maamuzi mengine ili uweze kufanyaje kupata kitu ambacho nakihitaji pasipo kumtumaini yeye.
Asante sana bwana.
Kwa hivyo tusubiri kwa wakati, tutapokea zawadi zake, na zawadi zake ni nzuri sana.
Elia, tatizo la kukurupuka kwa ufupi, hata sentensi mbili, unaweza ukamwelezeje huyu bwana?
Elia kwa tatizo la kukurupuka, yeye alijawa na wasiwasi, akaamua kukimbia, akakata tamaa ya kuishi. Kwa hivyo kuna wakati mwingine hata sisi jambo muhimu tunaweza tukajikuta kwamba tuko mahali tusipotakiwa kwa kufanya mambo fulani. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaweza kutufanya tukajikuta tuko katika mahali ambapo hapafai. Hayo mambo ni kama vile uoga, wasiwasi, lakini pia kuna tamaa ya makuu, kuwa na tamaa ya makuu, kuna tamaa ya madaraka, inaweza kufanya kufika mahali ambapo hapatakiwi. Tumejifunza kwamba natakiwa tusubiri mpaka Mungu mwenyewe atakavyofanyaje, atakavyotenda, lakini tusifanye maamuzi yetu sisi wenyewe.
Amen.
Nimesema kuna tamaa ya makuu, mambo ambayo yanatufanya tujikute katika sehemu ambayo sio sahihi. Lakini kuna jambo jingine ni hasira pamoja na shauku, makosa, kukosa imani na bidii ya Bwana. Kwa hivyo vyote hivyo ni vitu ambavyo vinatufanya tujikute mahali ambapo sio sahihi.
Yeah, asante sana. Asante sana Bwana Dani. Katika mada nyingine kabisa tunaona kuna kujifunza kujifurahisha kwa Bwana. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi 37 fungu la 4, neno la Mungu limeandikwa, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kujifurahisha kwa Bwana ni jambo muhimu sana, na tunamwona Daudi kabisa akituonyesha kwamba mfano yeye alijifurahisha kwa Bwana, lakini anatudhihirishia na sisi kwamba yatupasa tujifurahishe kwa Bwana. Huku yawezekana ni kwa kumsifu, lakini kwa kuzisoma ahadi zake. Na tunapozisoma ahadi zake hatutakuwa na woga, hatutakuwa na haraka, hatutakuwa na matatizo ya kukurupuka. Tutakuwa wepesi wa kutulia, kuvumilia, kuwa na subira, kuzisubiri ahadi za Mungu.
Amen.
Labda ninaweza nikasoma nukuu fupi hapa kutoka katika kitabu cha Selected Messages ya kitabu cha Ellen G. White, ambacho kitabu cha pili ukurasa wa 242. Kimeandikwa, Bwana hafurahii tukifadhaika na kujisumbua nje ya mikono ya Yesu. Zaidi inahitajika katika kusubiri na kukesha pamoja na utulivu. Tunadhani mpaka tuwe na hisia kwamba hatumo katika barabara sahihi na tunaendelea kutafuta ishara fulani ndani yetu inayofaa kwa tukio hilo. Lakini dai si la hisia, lakini ya imani. Yatupasa tuwe na imani. Tusitegemee kwamba Mungu lazima mpaka atuonyeshe ishara fulani ndipo kwamba aweze kutusaidia. Tukifanya hivyo basi tutapotea. Bwana Dani, unaweza ukamwambia nini mpenzi mtazamaji kwa neno moja tu?
Kwa neno moja ambalo naweza kumwambia ndugu mtazamaji ni kwamba tunapokuwa tukingojea ahadi ya Mungu, tuingoje kwa saburi. Yeye ni mwaminifu na yeye atatenda kwa wakati unaofaa.
Amen. Basi huo ndio mwisho wa somo letu kwa wiki hii. Tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kujifunza lesoni. Tusaidie, tubadilishe, tusaidie tuwe na subira. Bariki mpenzi mtazamaji na msaidie aweze akabadilisha maisha yake. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu. Amina.
Amen.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana.
Amen.